Tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya Simba Day. Tuanzie hapa nyuma kwenye safu ya ulinzi, kuna mchezaji ambaye anaimbwa zaidi, ambaye anaimbwa zaidi. Tuende kumtazame Simba wamelamba dume pale, wengine wanamfananisha na Inonga Baka, wengine wanamfananisha na Che Malone. Twende tukatazame mchezaji huyu, ni sahihi kumfananisha na Che Malone na
Che Malone labda inawezekana kidogo wakawa wanafanana kwa sababu kitu kimoja, ile Inonga Baka huwezi kumfananisha na yule. Inonga Baka ni beki fulani ambaye ni anapapala. Sijui umeelewa. Yule Deruki anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko na composure hali ya juu. Yaani mpira ukifika kwake, au sio bwana, anatulia na mali na anajua nafasi. Yaani ni mtu ambaye anafanya vitu vyake slow but sure. But sure. Ndio hiko ambacho nimeona kwamba yule jamaa ako nacho. Yaani anajitahidi sana kucheza katika mazingira hayo. Anajitahidi kucheza katika mazingira hayo. Na hivi kwenye paja kachora tatu ya Simba ile nadhani atawachukua sana watu, wataona kwamba yes, yule ndio mchezaji wa kwetu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mchezaji mmoja mmoja yupo Simba, yule mwingine nani, yule nani anaitwa Nabi Kamara. Umeona? Ameonekana ametanitani pale katikati siku ile, anawezekana labda isiwe akawa Deborah Fernandez Mavambo, au sio bwana? Unakuja kwenye mechi ya Bonanza kama vile unauasha, baadaye watu wanakutegemea kwenye ligi uoneshe kitu, mwisho wa siku chali. Umeelewa sio? Kama hajamaliza booster, sawa, tunasubiri tuone mpira wake utakuwaje. Au sio bwana? Tuone tu hiyo mechi yake mechi yao hiyo tarehe 10 tarehe 16, au sio bwana? Tunasubiri tuone itakuwaje. Ni kweli inawezekana kweli hajamaliza kwa sababu ni kama game za Bonanza, lakini shida inakuja hivi. Yaani mwenye akili hata kama akitaka kupretend hana akili, sijui umeelewa, bado wenye akili mtagundua kwamba yule akili anazo. Sijui unanielewa. Yaani unaweza kutaka kuongopea watu wakuone kama kilaza, lakini kuna vitu, kuna muda utakaa utaongea nao utajua humu kichwani zina chaji. Ila huyu wameshindwa kutuonesha low block ya Yanga. Walikuwa wanaishia sana kwenye mid block. Maana kuna muda kina Ikua walikuwa wanakuja wanakabakaba sana. Kwa hiyo nini tafsiri yangu? Tafsiri yangu mechi ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africa msimu huu ndio mechi ambayo hata kama utakuwa katika hali gani, jitahidi hiyo mechi usikose. Kutakuwa na balaa moja kubwa sana. Lakini unaona, unajua maji maji kwa sababu gani? Yaani naiona hatari. Naiona hatari kwa sababu wasiwasi wangu. Mpaka sasa hivi hawa watu ambao wanavaa nguo nyekundu na nyeupe, sijui umeelewa, Wamekafuliwa mara ngapi? Mpaka sasa mfululizo mara tano, Na mimi nasema na ombi langu kubwa na tahadhari natoa, wazungu wanaita precaution. Hapa kuna hatari ya mtu kwenda kumaliza pakti ya pili. Anaweza akaenda kumalizia pakti ya pili kwa sababu pakti moja imeshaisha. Pakti moja si zinakaa tatu. Pakti moja imeshaisha. Pakti ya pili zishatumika ngapi? Bado hii. Hapa kuna hatari ya pakti ya pili kuisha. Oya, nimeangalia mechi ya juzi, majuzi, nimeangalia mechi ya jana. Zile dakika 15 ambazo amecheza Yanga, ndugu yangu, kwa mara ya kwanza mimi naziona kwenye mpira hapa Tanzania. Ndio nimeziona kwa Florent Ibenge mechi ya Azam FC na APR Rwanda. Isipokuwa kitu kimoja tu ambacho yule kocha wa Romain Folz ameachwa mbali kidogo na Ibenge, kwa maana ya kwamba sisi Azam FC tunacheza direct na yule anaonekana anacheza direct, ndio yule ambaye amecheza first half akina Ikua. Ili ni direct football. Yani mchezaji mmoja anashambulia, wachezaji wawili wanashambulia, yani watatu hivyo, yani wanapopata mali ndio wanaondoka hao. Na ndio pira ambalo lilimuaga Yanga, kama unakumbuka mechi na Al Hilal ile ya kwanza hapa. Waliondoka watu wawili tu, ile mshikaji mmoja aliyotolwa akaenda kutia kamba. Sijui umeelewa, ule ndio mpira wa Florent Ibenge. Na ndio umeona kwamba Romain Folz kwa sababu amewahi kufundishwa na Ibenge na yeye. Umeona amewahi kuwa yani ni mkufunzi wake. Umeona? Kwa hiyo nimeona naye ndo anatembea na mpira ule ule. Ila tu tunachowazidi sisi wale tunawazidi kwamba sisi timu yetu Azam FC Ibenge, timu ikipoteza mpira pale pale inaanza kufanya nini? Inaanza kufanya, wanasema inaanza kufanya pressing. Sijui umeelewa, yani watu wanaanza kupress pale kutaka kuchukua mpira, au sio? Tofauti na wenzetu wao inaonekana kwamba wao wakipoteza mpira wanakuja na mid block, au sio? Yani wanawahi kukaba hapa katikati, wakishindwa wanakuja kwenye low block. Kitu ambacho kwa jana nimeona Bandari wameshikini hawa hapo wazao hawa. Akina Selemani Mwalimu, akina Soa, naona kama yani wako slow sana. Labda wabadilike yani.
Lakini kocha Fadlu Davids alizungumzia kwamba hawezi kutumia silaha zote kwa pamoja moja.
Ndio iko kama anajitoa akili. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi tulivyoangalia hizi mechi. Umeelewa? Mpaka sasa hivi tulivyoangalia hizi mechi, naona kabisa kwamba kwenye mechi ya tarehe 16 ndugu zetu wanabidi wajiandae. Mimi nasisitiza sana, haipendezi mtu kufungwa mara 6 mfululizo jamani.
Sita mfululizo, yani kama nyinyi hamchezi mpira mnaingia tu mle, itafika stage mwisho wa siku Yanga watakuja kuingiza Yanga Princess sasa wacheze na wale. Sasa wanaona kwamba sisi kila siku tukiwaweka wao na wakafua tu, kuna shida gani kwa kuweka dada zao? Watakuja kuwachezesha, watakuja kuwapambanisha kina Mpanzu wale. Alafu itakuja kuwa balaa. Umeelewa? Kwa hiyo wajitahidi Simba wasizalilike sasa, hii hatari.
Hebu Bigi tuanzie klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tumeona usajili wake na
Kwa hiyo yule beki mzuri, Nabi yule mzuri, au sio bwana? Kwa hiyo tusubiri sasa kocha yule Fadlu jinsi ambavyo atawakusanya wote kwa pamoja na kutengeneza kitu kimoja cha kwenda kuwanufaisha wana nani? Wana Simba Sports. Tuone kama kuna kitu kitatokea. Lakini yule mshikaji beki mzuri na wachezaji wengine baadhi mzuri. Yule mtoto wa Anthony Mligo yule anaitwa fullback namba 3. Ameonekana na kitu na mpaka sasa tayari yani Zimbwe Shabalala Mohamed Hussein. Sasa unaweza kusema ni haki yake kama anaamua sasa kustaafu national team, ni muda sasa na ni haki yake kwa sababu tayari mrithi anaye na mrithi anaweza kufanya kazi na mtu mwingine. Yani mrithi naye maanisha hapa ni Pascal Msindo. Umeelewa? Pascal Msindo ndo automatic na ndo direct ndo mrithi wa Shabalala kwenye eneo la namba 3. Kwa hiyo Pascal Msindo kwa kusaidiana na Anthony Mligo wanawezekana wakaendelea kuibeba timu yetu ya taifa bila tatizo lolote.
Turudi kwa Young Africans. Jana tumeona wamepewa hati ya Young Africans.
Ndugu yangu, mimi kuna kitu kinanisikitisha sana. Kwanza wewe umetaja hati kwa sababu gani? Iko hivi. Hawa watu walikuwa wanajisifia timu yao ina thamani ya bilioni 100. Bilioni? Miongoni mwa vitu ambavyo rais wao Amoya amevitaja kwenye mkutano wa juzi hapa na waandishi wa habari juzi, yes, kama sio juzi sijui ndio jana, anaongea anasema kabisa kwamba thamani yetu sisi bilioni 1 tena bilioni 100 inaweza ikapita kwenye vigezo alivyovitaja. Kwenye vigezo ametaja pamoja na maeneo yao, eneo la Kariakoo amesema pia wana maeneo mawili, akataja na thamani ya eneo Kariakoo kwa sasa inawezekana likapatikana kwa kiasi gani. Sasa hapo tunapokuja kugundua kwamba kumbe yale maeneo Kariakoo pia sio yalikuwa bado sio ya kwao. Yaani wewe unatangaza una eneo wakati hati hauna. Huo si utapeli huo? Huo utapeli, eneo kumbe lile zilikuwa sio la kwao. Walikuwa wanatilia makelele tu. Umeelewa? Jana ndo wanapata hati. Kwa muda wa miaka mingapi wewe umeambiwa Yanga wana eneo Kariakoo? Miaka mingapi? Wewe umesikia neno wewe pale Jangwani? Mara ngapi umesikia mambo hayo? Eneo letu. Hati wanakuja kupata jana. Jana ndo unapata hati. Sasa wewe unajisikiaje vitu kama hivi? Ndio maana tukasema hivi wao watu sometimes wanakuwa waongo. Ukiambiwa bilioni 100 Azam FC inaweza ikapita kwenye thamani, vitu vipo na ukienda kabisa unaambiwa hiki hapa cha Azamu. Sijui umeelewa. Lakini jana ndo watu wanapata hati kwa mara ya kwanza, watu wanapata hati jana. Ndo wanakabidhiwa hati mikononi, bwana, hati hii eneo lile sasa lako. Lakini kabla hawajapewa hati walituaminisha kwamba wao wana thamani ya bilioni 100 na lile eneo ambao ndio jana wamelipatia hati walilitaja kwamba miongoni mwa miliki zao. Sasa ndio uongo huo? Ndugu yangu, hizi timu hizi, na nikwambie kitu kingine. Nimeona pale hati ile baada ya kutoka tena kuna mtu mmoja anatangaza tangaza Yanga bingwa, Yanga bingwa, ndo amesema wamemkabidhi zigo lile kwamba ajenge uwanja. Ndugu yangu, iko hivi. Hizi timu ni timu za kurithi. Timu za kufanyaje? Za kurithi. Hakuna mshabiki hata mmoja wa Yanga na Simba ambaye ameipenda ile timu akiwa na akili timamu yeye mwenyewe kwamba mimi naamua kuipenda timu hii nikiwa na akili timamu na ndio naiona inaweza kunifikisha kwenye nchi ya ahadi. Hakuna hata huyu. Wote walikuwa na bebwa bebwa tu na baba zao na mama zao na wajomba zao, au nyumbani walikuwa wanakaa tu kushabikia, watu wananunua jezi, ni mwisho siku wamejikuta wameingia kule. Sasa iko hivi, siku zote anayetegemea mali za kulisi ajengi. Sijui umeelewa? Anayetegemea mali za kulisi.
Uwanja unaitwa GSM Mo Arena.
Sio GSM Arena bwana.
GSM
Uwanja unaitwa GSM Kama kweli anawajengea uwanja Yanga, uitwe uwanja wa Jangwani, hati kila kitu kama vile hati sime wamepewa Yanga uwanja, eneo litakuwa Yanga.
Arena.
Hati miliki zote kila kitu kiwe cha Yanga, uone kama utakuwa uwanja. Hata kama likajengwa uwanja pale, uwanja hutakuwa wa Yanga. Na nakwambia sio hivyo tu. Huo uwanja wenyewe kujengwa pia kipengele. Huo uwanja kujengwa
Wiki mbili, ametoa wiki mbili.
Oya, kwani wewe kwani pale swala masuala kujenga uwanja ameanza leo? Wewe umeanza story, zimekuja picha kwenye nchi hii, picha hata picha kweli kweli. Inakuja picha unasema yes, uwanja wao ndio utakuwa hivi. Watatufunika hata sisi Azam Complex. Mwisho wa siku unakuja kujenga uwanja KMC, ndio unakuja kuweka vitu na kumbe na sisi tulisahau kuweka fence kidogo ili wachezaji wasirushiwe mawe. Wanatukumbusha KMC. Wao wanatangaza kwamba watajenga, lakini mwisho wa siku Hakuna mtu anategemea mali ya kurithi akajenga. Wewe nisikilize mimi. Zile timu ni za kurithi, hazitokuja kujenga kamwe. Ule uwanja si upo pale Benjamin Mkapa, ndo ule wataenda kugombania kila siku. Daily hawajengi.
Lakini engineer ameweka sana mashabiki kwenye status ambayo kwamba uwanja ndani takriban wiki mbili uwanja ushakamilika na hati miliki walikuwa wanaifuatilia, hatimaye ameipata. Na jana tumeona ameonyesha hati miliki ambayo ya kweli uwanja. Huoni kama iko serious msimu?
Wewe ndugu yangu nataka niongee vitu vingine sometimes. Nisikilize nakwambia hivi, nisikilize mimi nakwambia, au si bwana? Ukisikia kwanza wanasema hivi, anayefanya asemi. Mfanyaji utaona tu vitu vinatokea. Sasa pale wamesema hawajasema. Tena pale tena wale pale hawajasema. Wale wametangaza. Yaani kuna utofauti wa kusema na kufanyaje? Wale wametangaza, sio wamesema, wametangaza. Kanuni inasema mtendaji ambaye anataka kufanya huwa hasemi. Sijui umeelewa. Mtendaji hasemi. Lakini wale sio tu wamesema, wametangaza. Akitokea chochote pale, hakuna kitu. Hautojengwa uwanja. Wataendelea kutumia uwanja ule wa KMC Complex na kuna mwaka watarudi Azam Complex, kwa sababu sisi kadri tutazidi kuendelea kuboresha. Sasa hivi kuna sofa kwenye mabenchi ya ufundi pale. Kuna sofa zimekaa pale. Au sio bwana? Bosi wetu ameshasema kabisa plani yake inayokuja huku kwenye zile siti, kwenye zile nani, kwenye vile viti vya huku kote ambako kuna kidogo ndo linapigwa juu huko. Kwenye viti, kwenye siti zetu za shilingi 3,000 huko. Kasema anataka kuweka sofa. Kule VIP A kabisa na B pale ndo bara lake halijulikani, kutaongezwa sofa na AC juu. Hiyo Azam Complex. Lakini umemsikia anatangaza sehemu yote. Hizo tunajua sisi watu wa ndani. Au sio bwana, ambao tunafuatilia kidogo tunakuja kwambia bana yeye unapata story. Unaulizia bana vipi huko? Kuna watu wanauliza bana vipi? Kwambia mwanangu zinataka kuwekwa AC. Sijui umeelewa. Mwanangu zinakuja sofa. Lakini umewahi kusikia wanatangaza? Vile viti vimekuja pale Azam Complex. Ulimsikia mtu amesema kwamba vinakuja viti? Ulisikia? Ndo mtu anaifanya na kuwasemi. Ila vile kwenye kamera za Azam TV tena. Mavuvuzela kama yote pa pa. Utaambiwa kila kitu. Utaambiwa mpaka ndege wataka kununuliwa wale. Ndege. Kwani wapwa zao si walikuwepo hapa? Kwani wapwa zao ndugu zao nao si walisema hivyo hivyo? Kwani ule uwanja wa Bunju Moyo kana mpaka sasa hivi hauna dili kwa sababu gani? So alisema kwa nataka kitolewa kitu. Kitu kina hatari. Hapo kuna neema hapo tena. Kila kitu, kila ukisema ndio. Kila ukisema watu ndio. Neema imeingia Msimbazi. Mo mwambi kitu. Meddie Kagere anakimbilia huku. Kanani yule nani anaitwa yule? Meddie Kagere anakimbilia huku pamoja na akina Chama nakwambia wanafinya watu daily. Kigwa kuna uwanja mpaka sasa hivi. Au wanakimbiana sasa hivi. Mwekezaji anataka kuondoka, anataka kuikimbia timu. Maki timu inaonekana anayependeza mmoja tu, kila siku ananawili yeye tu. Bwana jaribu tena wewe. Kila siku nakwambia ananawili yeye tu, akikaa kwenye giza anawaka. Ona sasa imekuwaje? Mbona kama vile ile ananufaika mmoja? Umeona sijui wewe kila siku magari unanunua wewe kipindi cha kila dirisha la usajili, basi wewe ndio unanunua magari mapya. Unaona hapa tunapigana vinani, tunatiana vidole vya macho cha kufanya. Mwamba kaona njoo bibabla kwanza pambana hapo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, turudi kwenye ngao ya jamii kwa squad ya tuliziona timu zote mbili. Wewe kwako wewe kama shabiki wa Azam FC ukitazama ni nani ambaye ataibuka kidedea kwa siku ya ngao ya jamii kati ya Simba na Young Africans?
Atakaibuka kidedea. Kwa maana atakaibuka kidedea ni yule ambaye atachanga karata zake vizuri. Yaani unajua mpira ni mchezo wa makosa. Na kibaya zaidi kwenye mpira, kibaya zaidi kwenye mpira, yani too much confidence, hali ya kujiamini ikipitiliza, ni rahisi sana kutolewa nishai kwenye mpira sana, yani ukijiamini kupita maelezo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii game ambayo inakuja mbele, tukienda kiuhalisia, sawa kwa sababu mpira si ndio mchezo wa wazi. Tukienda kiuhalisia, reshuffle walioifanya Simba, wameondoka wachezaji kibao ambao waliowafikisha kwenye nchi baadhi, waliowafikisha kwenye nchi hadi last season. Yanga wameendelea kukeep wachezaji wao bora japo wameondoka wachache, lakini bado maboresho yameonekana kuwa makubwa ya kiwango cha juu. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kitendo cha Yanga kuendelea kukaa na kubaki na wachezaji wao, umeelewa? Kuendelea kubaki na wachezaji wao, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale wachezaji wanajua walikotoka na wanajua wanakoelekea. Sijui umeelewa? Lakini kitendo cha wao kuja kuonekana kwamba wanashindwa Simba, wameshindwa kubaki na wachezaji wao, kwamba wanakuja wachezaji wapya, maana yake huu ni mtihani mwingine mkubwa ambao unakuja kwao. Kwa hiyo hizi zinabaki kuwa ni mitazamo. Hii haimaanishi kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga. Kwa Hiyo tunachokisubiria tuone hata uchanga kata zake vizuri tarehe 16 ndio huyo ambaye atafanya vizuri.
Tuko kwenye ligi kuu Tanzania bara inaenda kutima vumbi muda sio mirefu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, na tumeona timu zote zimesajili kwa kasi. Azam FC, Wekundu wa Msimbazi, Young Africans, hawa ni moja kati ya majanti ambao wanania ligi kuu kwa 100% msimu huu. Na ukitazama kikosi cha Azam FC wanalambalamba, tumeziona mechi za kirafiki baadhi wakicheza. Mtazamo wako kwenye ligi kuu msimu huu, Azam wataweza kuleta changamoto Katoro, Simba na Yanga msimu huu?
Kitu kimoja tu, sisi Azamu tunalia na kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Kitu
Kimoja.
Light kama iko kitu kikija kukaa sawa sawa. Iko kitu kikija